Sisi katika mafunzo yetu huwa hatubagui, hata hawa wanaosoma diploma kuna shule binafsi, lakini kuna wakati mwingine hata serikali inapotupa fedha za kuendesha mafunzo huwa tunawashirikisha na shule binafsi. Tukiacha hayo, lakini shule binafsi wenyewe wana chama chao TAMONGOSCO, huwa pia nao wanatualika wanapokuwa na semina zao, huwa wanatualika, tunaenda tunatoa mafunzo pale. Tumefanya hivyo Dar es Salaam, tumefanya hivyo Dodoma, Mwanza, Mbeya. Kwa hiyo tuko nao vizuri, ni kati ya wadau wetu ambao tunashirikiana nao vizuri sana, kwa sababu napo kule kukifanya vibaya bado tutakuwa hatujaisaidia nchi hii. Kwa hiyo tuko nao vizuri. Sema changamoto wakati mwingine unakuta zile gharama, kwenye gharama pale wanaweza wakawaleta watu wachache, hawaleti watu wengi sana. Kuna mapitio ya kiongozi cha mwalimu mkuu. Hatuwezi kusema labda hakifai, sio kwamba hakifai. Umeona nimeulizwa pia huko mbele, si kwamba kile kiongozi cha mwalimu mkuu hakifai. Maboresho kwa kawaida, uongozi unabadilika sana, yaani unabadilika sana. Uongozi hauko mstari hivi kwamba yani uongozi ni hivi, unahitaji flexibility. Kwa mfano, unakuwa na kitabu ambacho kimeandika Wizara ya Elimu pale title, Wizara ya Elimu na Utamaduni. Yaani title ile tu inakulazimisha ufanye maboresho. Sasa leo ni Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, alafu cover limeandikwa Wizara ya Elimu na Utamaduni. Sasa kwa sababu ni kitabu kina mle ndani content iko sawa. Kwa huwa tunafanya mapitio ili kuweza kukiboresha. Kwa hiyo na mle ndani pia namo unakuta kuna vitu kama nilivyosema, flexibility kwenye uongozi ni muhimu sana. Sasa hizi msisitizo kwenye elimu huwa ni udhibiti ubora, ni quality assurance. Kipindi cha nyuma huo msisitizo haukuwepo. Ulikuwa ni ukaguzi wa shule kila wakati, wakaguzi wale wanaenda wanasimama nyuma ya darasa, wanakaa nyuma ya darasa, wanakagua walimu. Sasa mfumo huu umechange. Kwa hiyo review tunataka kuingiza na vipengele vya quality assurance kwa sababu ni muhimu sana kwa sasa. Na kwa sasa udhibiti ubora uko wa ndani na wa nje. Wa nje ni wale Wizara ya Elimu wanaotoka huko wanaenda shuleni, lakini wa ndani mpaka kuna kamati ya udhibiti ubora. Sasa vyote hivyo tunataka kuviaccommodate. Chuo cha Mwanza gharama zake mpaka sasa ndio tuko kwenye process ya kuandaa ile BOQ. Kwa sasa exactly siwezi kusema ni shilingi ngapi, lakini standard ya kujenga chuo ni inahitaji fedha nyingi, ila kwa sasa ndio tunaandaa BOQ. Kwa hiyo siwezi kutaja exactly kwamba ni shilingi ngapi, lakini angalau tukianza na bilioni 2 tunaweza tukawa na eneo la kuanzia. Bilioni 2, bilioni 3 tunaweza kuwa na eneo la kuanzia, kwa sababu tumeshajifunza kwenye ujenzi wa kampasi ya Mbeya. Chuo cha Mbeya kimefikia level gani? Mpaka sasa nafikiri tunaweza kusema 51% kwa sababu tumesha zile kumbi zinaonekana, kwa sababu bahati mbaya, kwa sababu hatujaja na projector, labda tungeweza kurusha, lakini tuko kwenye asilimia kati ya 51 na 57. Kwa hiyo tunatarajia mpaka mwezi wa 9 ujenzi utakuwa umekamilika kwa spidi tunayoenda nayo. Alafu niongezee na swali lililofuata la kumshukuru Mheshimiwa Rais. Mwanzoni alitupa bilioni 1, lakini mwaka huu wametupa milioni 500. Hiyo itatusogeza sana sana sana. Nafikiri tunaweza kusogea mpaka kukaribia kumaliza.
Inaweza kutusaidia finishing, labda vitabaki vitu vichache. Maana chuo kinahitaji meza, kinahitaji viti, kinahitaji maabara za kompyuta na kompyuta zake. Sasa kwa ujenzi kama ujenzi, hii milioni 500 itatusogeza sana. Kwa hivyo tuliofika ni asilimia 50 na asilimia 50, kati ya 51 mpaka 57. Mpaka wiki ijayo nadhani tutakuwa tumefika asilimia 60, kwa sababu kazi inaenda kwa spidi sana na tunasimamia vizuri. Bahati nzuri tunashirikiana vizuri sana na Suma JKT, ndio hao ambao ni maloko, ndio hao ambao ni maloko contractors, wale mafundi wetu wa kujenga, kwa sababu tunatumia mfumo wa force account. Mwanza shingapi? Nafikiri nimejibu. Njia ya utoaji wa mafunzo kwa masafa. Dunia sasa inaelekea huko na ninatutaka tuende huko. Sasa hivi tuko tuna project na wenzetu wa Mzumbe, wao walitutangulia kidogo kwa ajili ya kuandaa hizi moduli za kuendeshea mafunzo ya masafa. Tunakoelekea tumeshafika mahala pazuri kuandaa hiyo mifumo ya masafa, lakini sio masafa tu ya kwamba unatumia labda Google Meeting ndio elimu masafa. Kuna mifumo mingine ambayo inarahisisha ufundishaji. Kuna mafunzo ya evening program kwa maeneo ambayo labda watu hawawezi kupata nafasi. Sasa hivi tuna mkakati wa kuanzisha evening program jiji la Dar es Salaam, Mbeya na Mwanza plus Dodoma, ili tuweze kuwapata wale watu ambao labda hawapati ruhusa, na ruhusa imekuwa ni tatizo kidogo.